Yes, e bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Bila shaka uko poa kabisa na uko na afya njema kabisa. Yes, mimi naitwa Majanta na hii ni Majanta Online TV. E bwana, leo mimi nakusogezea kile ambacho kimetrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na ishu kubwa ni kuhusiana na mchezo wa jana wananchi Young Africans mbele ya Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika ya Kusini, mchezo ambao ulipigwa katika mji wa Pretoria pale nchini South Africa. So stories zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuonekana wananchi Young Africans wakinyimwa goli la kwake Stephane Aziz Ki, na baadaye VAR ikagoma kwamba halikuwa goli sahihi, huku vyombo mbalimbali vya habari lakini pia waandishi mbalimbali nguli wa habari za kimichezo nchini Tanzania wakilidadavua kwelikweli, na kila mmoja akisema kwamba lilikuwa ni goli sahihi. So issue imeenda viral sana ambako pia imekutana na MWANA FA, waziri wa sanaa, tamaduni na michezo. So yeye ameweza kuzungumza kupitia posti yake akisema ya kwamba nimetoka kuzungumza na uongozi wa Young Africans na tumekubaliana waandikie CAF kulalamika kuhusiana na goli la wazi lililokataliwa. Haitabadilisha matokeo, lakini angalau tuweke kumbukumbu sawa, na ikithibitika hata mwamuzi achukuliwe hatua stahiki. Lile lilikuwa goli halali. Wewe unasemaje kwa upande wako kuhusiana na lile goli? Jambo ambalo pia mashabiki wa wananchi Young Africans wamechachamaa kwelikweli katika mitandao ya kijamii wakiifuata CAF moja kwa moja na kuwatupia vijembe na maneno mengi sana sana sana. E bwana, hii ni sintofahamu ambayo jana imetokea. Hii ni Majanta Online TV. So nini wananchi Young Africans wakifanye?